Bwana, mambo vipi mdau wangu wa YouTube? Bila shaka nadhani mnaikumbuka hii project. Ni project ambayo kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka nayo. Ni project ambayo ilikuwa ni chumba cha kawaida, yani chumba kimoja, lakini tukaona sio kesi kutokana na mahitaji ya mteja, akawa anataka hichi chumba kimoja kiwe kihorofa. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekata baadhi ya kuta na tumeotesha nguzo, lakini yeye alikuwa anataka chumba pamoja na frame, kwa sababu hapa ni barabarani na frame unavyoiona ndio hiyo hapo. Hii ni frame ndogo, frame ya nyumbani, kwa maana mama anaweza akawa anaingiza shilingi 200 300 hapo. Lakini nyuma kwenye huo ukuta ndo kuna chumba ambacho kidogo ni chumba cha kulala watoto, ila juu sasa ndo inapanda chumba, choo. Na kila siku wanasema inawezekana kuotesha ghorofa, inawezekana ujenzi wa ghorofa, inawezekana hizi small ghorofa zinawezekana vizuri tu. Ni wewe mwenyewe kufanya arrangement nzuri ya kujua namna ambavyo unaweza kujibalance kwenye swala la nondo. Lakini hapo hapo kwako, kama unahitaji kilosheni kimoja juu kwenye chumba chako kimoja, labda unataka kulala juu wewe mwenyewe, ni very simple. Na hivi ndo namna ambavyo tulivyofanya. Kwa watu ambao wanatufuatilia wanaelewa, isipokuwa tu kuna mifumo yake na misingi yake unatakiwa uifate, ambayo nimeshaielezea sana. Unatakiwa uhakikishe usukaji wa nondo, usukaji wa lingi, lingi iwe milimita 8, lakini pia nondo hizi usuke 6 kama utatumia milimita 12, lakini kama utatumia milimita 16 utasuka nondo 4. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunaweza kutoa information kidogo kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Lakini pia ukihitaji kufanyiwa renovation na Mr. House Decoration, vitu kama hivi, unaweza ukanipigia kwa simu namba 0659 87 77 56. Uzuri ni kwamba tunahakikisha viwango vya ubora, lakini pia na decoration nzima kwa maana ya house decoration. Ubunifu wa kutosha. Na nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.